Mtazamaji, kama tulivyokuahidi ni kwamba KTN Leo imefungua kurasa mpya za taarifa na makala maalum kila Jumatatu. Basi mwanahabari wetu Frank Otieno atakuwa anaangazia mada maalum kwenye makala ya elimu na taaluma. Hivyo basi wacha nimpishe tuone ametuandalia nini Jumatatu hii.
Naam, tunakunjua jamvi la elimu na taaluma kwa kuangazia masuala ya wanafunzi ambao wanakosa fursa ya kujiunga na kidato cha kwanza licha ya kwamba wana ubongo wa kutosha wa kuwezesha kujiunga na elimu ya sekondari. Na kama ninavyozungumza ni kwamba sasa hivi wapo wanafunzi ambao walizoa alama za kuwawezesha kujiunga na shule maarufu humu nchini, lakini hawawezi kufanya hivyo kwa sababu wao wako katika maisha ya uchochole. Niko na mwenzangu hapa ambaye ni mkereketwa wa masuala ya elimu Bi Janet Muthoni huku, ambaye kwa kweli anafahamika sana kwa masuala ya kutetea maslahi ya wanafunzi. Janet, hebu tuambie sasa hivi tunaenda wapi?
Sasa hivi ningependa tuelekee katika kitongoji duni cha Mathare ambapo tutaweza kupatana na watoto wanafunzi ambao waliweza kufanya darasa la 8 na wakazoa alama nzuri kabisa 300 na kwenda juu, lakini hawajaweza kujiunga na sekondari.
Ni shule ya msingi Kiboro mtaani Mathare hapa Nairobi. Wanafunzi wanaonekana wachangamfu na wenye matumaini maishani, wakifahamu fika kwamba elimu ndiyo ngao yao itakayowakinga na unyanyapaa siku za usoni. Hapa wanaingia mtu na mwanaye. Caroline Achieng hajawahi kujiunga na kidato cha kwanza tangu matokeo ya mtihani wa darasa la 8 KCPE kutangazwa. Ni mmoja wa watahiniwa waliofanya vyema kabisa, kwani alizoa alama 309, lakini sasa yamkini ndoto yake ya kutaka kuwa mwanahabari imekatizwa. Si Caroline peke yake. Hapa wamemtembelea mwalimu wao mkuu Bi Dorcas Mutinda. Wenzake wengine walio kwenye kizungumkuti hicho wapo hapa.
4. You get to university, you come back and educate the others, okay?
Stella Maris Syokau Mutuku ni yatima aliyepata alama 277 na Mwau Kelvin Kioko aliyepata alama 332.
Take somebody to educate, you come and educate how many? Make a difference in Mathare.
Wanajiliwaza tu kwa kuangalia alama zao bora kwenye orodha hii, wakiwa na subira kwamba Mola atafungua njia.
Hatari ile iko kwanza kama hapa kwetu kwa kijiji, kwa sababu wazazi wao hawajiwezi. Huyu mtoto tu ni kupotea hapa kwa kijiji na kushikana na watu ambao si wazuri. Na unajua tunasema ukielimisha msichana umeelimisha nchi yote.
Nilimaliza mwaka jana na nilipata alama 309, lakini kwa vile wazazi wangu hawana uwezo, sasa singeweza kufika shuleni mapema, na shule niliitwa. Kuna wale ambao wanakuona vile sasa mimi sijaingia katika shule mapema. Sasa kuna wenye wanakuambia we tayari uache tu shule, hakuna haja uendelee.
Stella Maris Mutuku hana baba wala mama. Maishani mwake amemtegemea msamaria mwema Bi Anastasia Mtavu. Licha ya changamoto za masomo, alifaulu mtihani.
Sikupata barua, lakini marks zenye nilipata sikupata juu eti siwezi pata marks zenye naweza. Nilipata kwa sababu pale nilikuwa sikuwa naishi vizuri because everything was on me. Kazi zote zilikuwa ni mimi nafanya, and as a candidate someone needs space. Yeah, and I got 277, but I've got the potential.
Mwau Kelvin Kioko anatupeleka anakoishi na mamake. Ni katika mazingira haya alimotoka kijana huyu mchangamfu na mkakamavu na kuzoa alama hizo zilizowashinda hata watoto wa matajiri kupata. Ni watoto wanaofahamu kwamba Kenya ni nchi yao na hivyo hawaoni sababu ya wao kutoweza kuendelea na masomo katika nchi iliyojaa matajiri tele. Na moja kwa moja wanao ujumbe kwa viongozi wao akiwemo Rais wa Jamhuri Uhuru Kenyatta.
Naweza sema kwake anisaidie, najua naweza, ni venye tu us watu wa ghetto hatuwezi mfikia hivyo rahisi, lakini najua akiweza pata hii ni message yangu, at least I'm an orphan na anaweza nisaidia because I know naweza make, yeah, na akiweza nisaidia naweza furahi tu sana.
Tunaondoka Mathare na mawazo chungu nzima. Picha tuliyoiona ni ya watoto wanaostahili kupata elimu kwa ukamilifu, lakini yamkini ndoto zao zinazimwa na umaskini, na sasa matumaini yao ni ya kutilia shaka.
Kama wakati huu utapata kwamba kati ya wale watoto wote ambao ni 800,000 waliofanya mtihani wa darasa la 8 ni wengi kabisa, mamia wako tu ndani ya manyumba, hawajaweza kupata nafasi za kwenda shule.
Na basi inakuwa ni jambo ambazo zinadhulumu hao watoto, kwa sababu katiba ya sasa inasema kwamba kila mtoto ako na haki ya elimu ya kimsingi. Lakini utapata kwamba wazazi wako pale wamenyamaza na watoto hawana mahali pa kuwapeleka, hawana mahali pa kupata ile karo, ilhali ni jukumu la wizara ya elimu na serikali kwa jumla kuhakikisha kwamba kila mtoto amepata elimu ya kimsingi.
Asante sana mtazamaji, ni Bi Janet Muthoni huyu ambaye ni mkereketwa na mtu ambaye kwa kweli anaenzi sana masuala ya elimu humu nchini, na ndiposa basi tukaona kwamba katika makala maalum ya elimu na taaluma basi tumuhusishe kwa ajili ya kujua dondoo mbili au tatu, namna ambavyo tunaweza tukaimarisha masomo kwa wale watoto ambao kwa kweli wanatoka katika familia ambazo hazijiwezi.